Yeah.
Oh.
Ooh.
Lazima ujue kuna ramani yako,
You must know that there is your map.
na ramani yako ina mizunguko yote
And your map has all the rotations.
yote ipo.
All of them is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua mpaka mapigo ya moyo wako yamewekewa hesabu ya dunde mara ngapi siku za uhai wako wote.
Even the numbers of your heartbeat, they are placed numbers.
Umenielewa? Ndio maana unapo panic
How much they should. That's why when you panic and get confused, the heart will beat fast.
na kuchanganyikiwa, moyo unaenda mbio. Wewe unaharakisha siku zako za kuondoka.
You're rushing your days of living.
Unanielewa kitu nasema?
You understand what I'm saying?
Yaani sasa ile moyo unaenda mbio,
The moment your heart beats fast, you're reducing your own days.
unajipunguzia siku. Nilikuwa naongea na profesa.
I was speaking to one professor.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa anaongelea mapigo ya moyo ya mwanadamu ni mangapi?
He was talking about the heartbeats of a man.
Yaani mpaka aishi miaka 80 atakuwa na mapigo mangapi?
And
Miaka 84 mapigo mangapi ya moyo?
until 8 years, how many heartbeats?
Ndio maana afya yako ikiharibika wanakimbilia kupima moyo. Kama unaenda mbio, usije ukaenda resi mpaka ukapitiliza.
That's why when your health is not well, they're rushing to. You should not go fast until you die.
Na kitu kimoja akanishangaza.
And one thing surprised me.
Akasema katika viumbe vinavyoishi miaka mingi duniani
He said, among the creatures that lives long years in the world is tortoise.
ni kobe. Kobe anaishi mpaka miaka 200.
Tortoise lives even 200 years.
Kobe anaishi mara mbili au mara tatu ya mwanadamu.
The tortoise. He lived 3 or 2 times of a human being.
Muulize yako nashindwa na kobe.
Ask your neighbor, is the tortoise over surpasses you?
Lakini kwa nini anaishi muda mrefu?
But why is he living long time?
Moyo wa kobe ukipimwa unaenda ti ti taratibu.
When you test the heartbeat of the tortoise, it goes slowly, very slow.
Yaani ndio mwenye yeye hata kwa nini hana pressure. Akiona kuna vurugu nje anaingia ndani.
If he sees there is any chaos outside, he just go in.
Anatulia ndani. Hello? Mwambie jirani yako punguza mapigo ya moyo wako yasiende haraka.
Tell your neighbor, reduce the heartbeats of your heart, not to but beat fast.
Relax. Mwambie chochote cha nje kisikufanye uende na pressure.
Tulia. Anything of outside should not make you have pressure.
Kisikupe pressure, bali wewe ukipe pressure.
It shouldn't give you pressure, but give it pressure.
Wewe kila kitu ukiona kichaka tititi.
Whenever you see something, your heart beats fast.
Mvua ikipiga ile baladu tititi.
When there is thunder, your heart
Unapunguza maisha yako. Relax.
run fast. Tulia.
Yesu akasema hata mkipelekwa mahakamani msipanic.
Jesus said, even when you are taken to court, do not panic.
Moyo wako nataka utulie.
I want your heart to settle.
Sema amen.